Mheshimiwa Rais amesema hayo wakati akiweka jiwe la msingi la maktaba ya kisasa kabisa barani Afrika.
Na wanafunzi hewa wanaokopeshwa mikopo wako aina mbili. Wako ambao wanaikopeshwa mikopo hii ya elimu ya juu lakini hawana qualification. Mheshimiwa Profesa Ndalichako, ninakushukuru kwa hatua unazozichukua katika kusafisha wizara yako. Na hili nalisema kwa wazi na ukweli lazima usemwe hata kama ni mbele ya wanachuo. Kuna chuo kikuu kimoja St. Joseph nafikiri, jina la marehemu baba yangu, kilidahili wanafunzi 489 wanasoma chuo kikuu, walimaliza form 4 na wameingia chuo kikuu na D4. Una D, D, D 4, unasajiliwa kuchukua chuo kikuu degree na unapata mkopo wa serikali. Ni aibu ya ajabu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Aidha, Mheshimiwa Rais amewataka wanafunzi wanaosoma chuoni hapa kuhakikisha kwamba wanatumia muda mwingi kusoma na sio kujishirikisha ama kujihusisha na masuala ya siasa.
Lakini niwaombe wanafunzi mahali pote, msitumiwe na wanasiasa. Mmekuja kusoma, someni. Siasa mtazikuta mkiondoka. Nawaambia mmekuja kusoma, someni. Na ndio maana hata katika kutoa mikopo hatubagui. Hiji huyu CCM, hiji huyu Chadema, hiji huyu wapi. Ninyi wote ni Watanzania. Ndio lengo letu. Lakini katika mambo ya msingi lazima wote na ninyi tusimame kwa pamoja kuyatetea.
Hata hivyo, Mheshimiwa John Pombe Magufuli anaelezea namna gani ambavyo kumekuwa na changamoto kubwa katika utawala wake kwa kipindi hiki kifupi, hasa changamoto mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza.
Haiwezekani unageuka huku wafanyakazi hewa, unageuka huku wanafunzi hewa, unageuka huku barabara hewa, unakwenda huku kila kitu hewa. Haiwezekani. Kwa hiyo mzee wangu mzee Kikwete, umenipa kazi ngumu hii. Ninajua ulipokuwa ukininadi, nafikiri ni Dar es Salaam au Mwanza, uliniambia mlikuwa mnasema mpole, sasa nawaletea mkali. Mimi sio mkali sana, lakini kwenye haya angalau inakubidi uwe mkali kidogo. Ukiangalia wafanyakazi 10,500 ni hewa, wakati kuna vijana wanaomaliza chuo kikuu, wengine wame na GPA nzuri tu, wengine wamepata first class, upper second, lower second, wanazunguka hawana kazi. Kusema mngekuwa ninyi mngefanyaje? Si ningetumbua? Ndiyo hicho ninachokifanya.
Naye mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye ni rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete naye anapata fursa ya kutoa wasaa wake akiwa kama mkuu wa chuo kuhusiana na maendeleo na changamoto za chuo kikuu hiki.
Yako mahitaji makubwa ya miundombinu. Kwanza, miundombinu ya mabweni ya wanafunzi. Nalo katika taarifa yangu nimeliandika kwa kulirudia kama alivyolirudia Profesa Mukandala. Asilimia 30 tu ya wanafunzi hawa ndio wanakuwa accommodated.
Asilimia 70 wanaishi wanakokujua wao. Na kwa sababu wengi tunatokea kwenye familia ambazo hazina uwezo mkubwa, kwa mazingira wanayoishi kwa vyovyote vile si rafiki kwa mwanafunzi anayesoma chuo kikuu.
Profesa Joyce Ndalichako ni waziri mwenye dhamana, naye anapata wasaa wa kuzungumza katika hadhara hii kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na elimu.
Tunaamini kwamba kuwepo kwa maktaba ya kisasa kutatoa fursa kwa vijana wetu kuweza kupata maarifa zaidi, maarifa mengi na mapya ambayo yanatokana na kusoma vitabu, majarida mbalimbali ambayo naamini maktaba hii haitaishia kuwa na majengo, lakini itasheheni vitabu na vitini mbalimbali ambavyo vitakuwa ni muhimu kwa ajili ya vijana hawa.
Ni katika uzinduzi huu wa maktaba ya kisasa kabisa, maktaba ambayo ina ubora kuliko maktaba zote zilizopo katika bara la Afrika, ambayo Mheshimiwa Rais amezindua hapa. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.